Assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Juma Omari Laurenti aka Joe Master Classic Funny Guy Bar mpenzi kimapenzi. Lengo na dhumuni hili sichekeshi, ninaongea vitu serious baada ya kuona video ya Bwana Dullvani kuattack comedian wa stand up comedy, kusema kwamba sio creative, kwamba tunarudia material baada ya sisi, mimi na Haleluya, kuperform show ya jana ya Star Times, na yeye akiwepo, na kusema kwamba sisi sio creative. Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu Dullvani. Wewe umesema ni shahidi kabisa kwamba huwa unakuja kwenye show zetu na unahudhuria show zetu za Cheka Tu, na hujawahi kuona kwenye show zetu za Cheka Tu tunarudia jokes. Hujawahi kuona. Lakini show zingine ambazo maybe unahudhuria unaona comedian anarudia nini zile jokes za Cheka Tu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wanaokuja Cheka Tu ni watu wale wale. Kwa hiyo mimi siwezi kurudia joke ya Cheka Tu. Yaani siwezi kurudia joke kwenye Cheka Tu. Yaani kwamba mwezi huu nikaperform joke ile ile, mwezi ujao joke ile ile, mwezi huu tena joke ile ile. Hapana, siwezi. Lakini napoenda kwenye audience nyingine ambayo haijui stand up comedy, kwa mfano nimeitwa Mwanza, nimeitwa Arusha, nimeitwa Morogoro, nimeitwa si wapi, siwezi kurudia ile joke, siwezi kufanya joke mpya kwa sababu nakuwa na testi. Ni test material kwenye show mpya, wanaona kwamba isipochekesha, lakini nitafanya joke ambayo inajulika, naijua kabisa hii hapa inachekesha, lakini hii sehemu ambayo nimeenda hawaijui, hawajawahi kuhudhuria kwenye show zetu, kwa sababu wewe ni shahidi. Kwenye show zetu siku hizi hatuposti YouTube, show zetu sasa hivi hatuposti kwenye TV, hazirushwi. Ushanielewa? Kwa hiyo tunachokifanya sisi, wanaoziona ni nyinyi ambao mmekuja tu kwenye show, watu fulani 3,000, 5,000. Lakini kuna kundi la maelfu ya watu hawajawahi kuona jokes zetu. Lakini pia stand up comedy ni utamaduni mpya, ni utamaduni ambao ndio kwanza tunaukuza. Kwa mfano show kama ya jana, ambao nakumbuka ambao walishawahi kuja kwenye Cheka Tu ni wewe, Taji Liundi na watu kama wawili tu ambao ndio walishawahi kuhudhuria kwenye show zetu. Lakini watu wengine wote, si Masepetu, si MDPhD, kwanza ndo kwanza ni hawaelewi maana ndo stand up comedy ni nini, hawajawahi kufika. Kwa hiyo napowapigia joke ambayo najua kabisa ni lazima ichekeshe hapo, kwa sababu wao labda wewe ndio waambie, lakini wao hawajui kama nimerudia. Wao wanajua ni joke mpya kwa sababu hawajawahi kuona sehemu yote. Kama ningekuwa narudia jokes mimi Joe Master, ningekuwa ungeniambia kama ningekuwa narudia zile jokes zangu zile za Instagram, sijui nini nini, si wanawake sio wamefanyaje, ningezirudia pale kwa sababu kila mtu ameziona Instagram, kila mtu ameniona. Lakini pia tumekuja kubadilisha utamaduni. Lakini mtu anakuja kwenye show kama ile jana, au sio bwana, amekuja ameona stand up comedian, badala ya kuvaa nguo za kike, badala ya kujifanya mwanamke, badala ya kujichetua chetua, nimepanda nimevaa suti yangu fresh, what up jia, naona ni nani huyu? Ni mwanamuziki, ni mheshimiwa, sio mheshimiwa mchekeshaji huyo. Nimekula zangu, nimekula kofia fulani hivi hatari hatari, mademu. Jamani jiuli. Umeona hiyo? Sasa tusianze kusema hivyo, yani si kama yani wewe bro haujaongea kama ile kwamba fresh kukuelimisha, lakini umeongea kama kudisi. Lakini mimi pia nakudisi kwa sababu issue ni kwamba tunataka tubadilishe utamaduni wa comedy za zamani za kuvaa nguo za kike, za kuvaa nguo mbaya mbaya, nguo chafu chafu. Mara yani kwamba mchekeshaji ili uchekeshe ni lazima uvae nguo za kike, ni lazima ujifanye mwanamke, au sio bwana? Sio uchekeshaji huo, tunataka tubadilishe. Tumeleta utamaduni mpya wa stand up comedy. Unavaa suti, unavaa kinyamwezi, unavaa chini yako kama mtu wa kawaida, na una kwenye stage na unachekesha na watu wanacheka na wanakufa mbavu. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka tukitengeneze sasa hivi, lakini sio utamaduni wa ndugu yangu wewe unavaa nguo za kike every day every time, kila siku dazu ni tunajua, na sio kama sisi tunapenda. Mimi sipendi, by the way, mimi sipendi. Yaani mimi sipendi kuona kwamba mchizi anavaa mambo ya kike. Inakuwa sio udapu jia, au sio bwana? Yaani inakuwa sio jia udapu. Na mimi nimemind. Yaani mimi nimemind kweli. Yaani kwa nini utudisi? Yaani umeona maelezo yenyewe anasema ndio yako hivyo hivyo na nisirudi nyuma. Umeona? Yaani bro, yaani kama ningekuwa narudia jokes, ningekuwa narudia kwenye show yetu ya Cheka Tu. Hapo ndo ungesema Joe Master unarudia joke. Lakini sio kwenye show nyingine. Yani mimi niende kutest material kwenye show nyingine, niende kutest material kwenye corporate show kama ya jana, niende kutest material, utaona mpumbavu kwamba hii achekeshi huyu. Watu wamenilipa bro, nimelipwa kwa ajili ya kuchekesha, ambaye unajua kwamba joki yangu, au sio bwana? Wewe ambaye unajua kwamba joki yangu nimeirudia, ni wewe ambaye ushakuja Cheka Tu mmoja.
Lakini kuna watu wengi pale waheshimiwa, si kuna watoto fulani hivi noma hawajai kuja kwenye show, lakini ndio jana wameona. Kwa hiyo wale ambao hawajai kuona wameona this guy is creative. Kwa ambao hawajai kuona, mimi kuna mtu amenifuata bro nje, sio mmoja, wanasema sijawahi kuona stand up comedy Bongo, ila leo ndo nimeweza kuishuhudia leo, ambao ndio jana. Hajawahi kuja kwenye show zetu, lakini ndo ameona. Kwa hiyo ameona, man, you guy you are creative. Kaniambia wewe ambaye unasema ambao sisi sio ma creative, hatuelewi sisi. Wewe lini mara yani lini ambao ushe kuniona Joe Master kavaa dera, kavaa nguo ya kike, au sio bwana? Lini? Sisi utamaduni huo hatuna. That's why kwenye jokes zangu zote nakula kifua wazi, nimekula kibodapu jia, nachekesha, natia joki tu, ni joki tu, ni joki tu. Yaani ni joki. Yaani ni joki. Si ni joki tu. Hakuna kuvaa si dera, hakuna kuvaa nguo chafu chafu, ni joki tu. Yaani ni joki. Yaani baba ni joki tu, yaani ni joki tu, ni joki, ni joki, ni joki. Ukilala huku joki, yaani hivyo. Lakini sio kuvaa mivitambi, kuvaa si dera na kujiita majina ya kike ni nini? Ni nini? Hatujapenda kama mimi binafsi, sisizungumzie wengine, nasema mimi sijafurahishwa na video yako uliotuambia. Umeanza fresh au sio bwana? Lakini ulipoanza hii eti sijui soma creative na sisi tumemind. Yaani mimi nimemind kwamba eti sisi so how. Nyie.